Leo nakuletea ndemra. Huu mmea inatambaa sana kwenye miti ndemra. Majani yake malaini, lakini pia yana kama uterezi fulani hivi mandemra. Hii ni mboga bwana, nafikiri unaofahamu mboga ya, ni mboga nzuri sana kwa afya ya binadamu, lakini pia ni dawa moja nzuri sana kwa wale wanaotengeneza lishe mbalimbali. Basi mtendee huu mmea vizuri, muwe mnaitumia katika lishe. Ukiweza kuikausha vizuri, najua wataalamu wamesha ufahamu ya, utacomment hapo jina lake kwa kilugha chenu na kama unaufahamu unatibia magonjwa gani. Huu mmea bwana, ina vitamini C kwa wingi, lakini pia ina iron, madini chuma kwa wingi. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa sickle cell anemia, kwa watu ambao wana tatizo la sickle cell anemia ama wana upungufu wa damu, basi unaweza ukatumia umea. Sisi tunapika nyumbani na tunatumia kama mboga na tunakuwa tunakula, of course, tunakula vizuri sana yeah. Hii mboga ni nzuri sana kwa mwanamke ambaye ni mjamzito. Ikifika ile mwezi wa 8 9, basi anaweza akatumia hii mboga, kwa maana anachemsha maji yake ama juisi yake anatumia, atajifungua vizuri bila shida na hatopata maumivu makali na hawezi kukaa muda mrefu. Unaona, ni nzuri sana. Lakini pia hata kwa mnyama, kwa wale wanaofuga. Lakini pia ni nzuri sana kwa mtu ambaye ana shida ya viungo, kama viungo vinauma. Aise, hii ni mboga nzuri sana, ni rich iron. Kama viungo vinauma, vinalialia, watu wenye arthritis, baridi yabisi, mifupa inasuguana sana, tumia hii mboga. Hii mimi naenda kula. Ni nzuri sana kwa tatizo hilo. Kama upati choo kikubwa vizuri, una ile chronic constipation, basi tumia juisi yake, tumia juisi yake. Unaona? Yake, ya, inalainisha choo, ni laxative, itakusaidia sana kulainisha kuta za tumbo na utapata choo kikubwa vizuri sana. Lakini pia hata kusafisha kibofu na mfumo wa mkojo, ureter, urethra, bladder, inasaidia sana. Inasaidia sana na inafanya vizuri. Lakini pia inaongeza nguvu mwilini, unaona? Inaongeza nguvu, inasaidia ngozi kunawiri vizuri. Unaweza ukapanda nyumbani na tambaa ya umea, ni nzuri sana. Sijajua kwa kilugha chenu nyinyi mnaiteje, usikose kucomment hapo na mnatibia magonjwa gani. Hii ni ERASTOBE Food Product.